Yes, nimekubali. Hebu mwambie jirani yako umepoa. Ndio wewe wa siku zote au leo umekuja mwingine? Hebu simama mahali ulipo. Alafu fundi mitambo tusaidie kanani fulani kakututiuni kidogo. Kabiti fulani sijui ka wimbo fulani. Haleluya! Makutano, haleluya! Wanaompenda Yesu, haleluya! Wanaokwenda mbinguni, haleluya! Wenye uhakika wa kurithi uzima, haleluya! Wenye uhakika na Yesu kwenye maisha yao, haleluya! Wasiotishwa na wachawi, wasiotishwa na waganga wa kienyeji, wasiotishwa na majini, haleluya! Sema Yesu. Yesu, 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 Yesu. Fundi mitambo niliangusha. Yesu, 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 Yesu. Sijaona watu wakiruka. Ehe. Twende sasa. Asante, shika hapo hapo. Shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo, usitoke hapo. Haleluya. Muulize jirani yako, unaelewa hiyo? Unaielewa hiyo? Alafu mwambie mhubiri anasema mpe dakika chache, alafu tunakwenda kupiga hiyo Mesia. Fundi mitambo, usitoe mkono hapo. Usitoe mkono hapo. Tukasikilize neno la Mungu, alafu tukapige Mesia kidogo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Bado tunaendelea kumhubiri Yesu aliye hai. Bado tunaendelea kuzisema habari zake, wala hatujachoka na hazitoshi, hazichoshi. Amen. Punga mkono. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa tena nafasi siku ya leo ya kusema na wewe. Niendelee kuwashukuru wachungaji wangu na walezi wetu kwa kutulea vema. Mungu akubariki. Kumbe mama una sauti kwenye sehemu kama hizi. Unajua nilikuwa najua mchungaji wangu Sida ka sauti kake ka upole upole. Kumbe Bwana ni simba. Ni hatari. Haleluya. Mungu awabariki wanakwaya wote, na Mungu awabariki wachungaji waliowaruhusu kuja kuungana nasi kwenye mkutano huu. Mungu awabariki wainjilisti wenzangu, lakini kipekee sana Mungu akubariki rafiki yangu na mpenzi wangu, mke wangu, popote ulipopunga mkono. Haleluya. Ninazo dakika chache za kusema na wewe maneno ya Mungu. Nikasome kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 10 na kuanzia ule mstari wa 46 mpaka 52. Nitasoma katika jina la Yesu kwa raha zangu zote. Wakafika Yeriko. Hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Sema kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Sema mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona. Sema akapata kuona. Jina langu nilijitambulisha jana na juzi, naitwa Mchungaji Kanani Mwanjwango, mtoto wa mzee Amenye Mandevu. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa kibali cha kusema na wewe. Nataka niseme na wewe mambo machache kwa habari ya kufunguliwa macho. Mwambie jirani yako kufunguliwa macho. Muulize macho yako yanaona. Hebu mkazie macho kama ulivyomkazia jana vile. Mkodolee macho, mtolee macho kwelikweli. Muulize macho yako yanaona. Na mimi namtolea huyu hapa rafiki yangu huyu, namtolea macho. Muulize macho yako yanaona. Jana nilizungumza kwa habari ya kuponywa, kufunguliwa, kwamba Yesu anaweza kukufungua. Na juzi nilizungumza kwa habari ya kufunguliwa vifungo. Na leo ninazungumza kwa habari ya kufunguliwa macho. Ninazungumza kwa habari ya kufunguliwa tu. Nataka kuna mahali utoke. Nataka kuna mahali Mungu akufungue. Nataka kuna mahali Mungu akutoe, akupeleke level nyingine. Bwana amenipa ujumbe wa kufunguliwa juu yako. Na leo ninazungumza kwa habari ya kufunguliwa macho. Tunasoma habari za mtu mmoja ambaye Biblia imetaja jina lake hapo kwamba alikuwa anaitwa Bartimayo. Alikuwa ana sifa ya kuomba. Yeye alikuwa ni kipofu. Yeye alikuwa haoni. Na upofu ulisababisha awe anaomba sadaka kwa watu, awe anaomba watu wamsaidie, maana alikuwa ni kipofu. Na background ya maisha yake inaonekana alikuwa ni mtu ambaye hana uwezo wowote. Tafsiri nyingine tunaosema alikuwa ni masikini. Ndio maana alikuwa anaenda barabarani, anaketi kando ya njia, anaomba sadaka kwa watu wanaopita. Wakati yuko hapo Bartimayo, yuko hapo anaomba sadaka, anaomba watu wamsaidie. Yeye alikuwa haoni. Inawezekana hata kufika hapo alipokuwa anaketi, labda watu walikuwa wanamsaidia. Kama sio watu kumsaidia, labda alikuwa anatembelea fimbo ilikuwa inamsaidia, maana yeye alikuwa haoni. Na mtu ambaye haoni anapitia shida, maana yake haoni chochote wala hajui uzuri wa chochote, zaidi ya kusikia tu sauti, hasikii chochote wala haoni chochote. Anasikia watu wanasema, lakini hajui wanafananaje. Kuna rafiki yangu mmoja pale Dar es Salaam alioa akiwa ni kipofu. Siku moja nilikuwa namtania huyu rafiki yangu, namwambia wewe jamaa yangu, umeoa mwanamke mwenye sura kama ya kwangu. Akasema wewe mwenzangu usinitanie wewe, huyo mke wangu ni chuma. Sauti yake tu hii inaonyesha huyu mke wangu ni chuma. Na ni kweli alikuwa chuma kweli, alikuwa haoni, yeye anahisi tu jinsi ambavyo mke wake alivyo, haoni. Wakati mwingine wanahitaji msaada wa kuwasaidia. Tusiwadharau tukiwaona, tuwasaidie wapendwa, punga mkono. Wanahitaji msaada. Alikuwa hawezi, yuko pale kando ya njia, yuko pale haoni. Ni macho haya ya kawaida ndio yalikuwa hayaoni, macho haya yalikuwa yamefumba. Hata wewe ukifumba macho hapo hautaona chochote. Asante wewe uliyejaribu, Mungu akubariki, nimekuona ulijaribu kufumba hapo, haujaona chochote. Alikuwa haoni. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Bartimayo alikuwa na upofu wa macho haya ya kawaida, lakini ukimfikiria na ukimsoma vizuri Bartimayo, utagundua macho yake ya ndani yalikuwa yanaona. Nisikilize nikwambie, hakuna upofu mbaya kama macho ya ndani ya kifa, kama macho ya ndani ya kifumba, kama macho Macho ya ndani yakiwa kipofu, huu ndio upofu mbaya kuliko upofu mwingine wowote. Macho ya ndani yasipoona, ndugu yangu, una hasara. Punga mkono. Macho ya ndani yasipotazama, macho ya ndani yasipokuwa yanaona, ndugu yangu, una hasara kuliko hata ambayo macho yake ya nyama hayaoni. Nigonge nisigonge? Natamani jioni ya leo macho yako ya ndani yaone. Jioni ya leo natamani. Juzi niliongea kwa habari ya watu ambao wanatembea kwenye vifungo. Wako, nilisema wako aina tatu. Juzi nikasema moja, nikasema mbili, nyingine nikamalizia jana. Ngoja nikwambie leo aina ya tatu ya watu ambao wanatembea kwenye hivi vifungo, na hii ndio aina ya watu ambao wako kwenye hatari zaidi. Tunamhitaji Bwana. Yenyewe ndio hii. Ni bora tumfuate huyu Yesu wa kweli. Kama viongozi ndio hawa, ni bora tumfuate huyu Yesu wa kweli. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu wa kweli yeye anabadilisha maisha ya mtu kutoka ule utu wa ndani, kutoka yale asili ya ndani, anabadilisha maisha ya mtu. Ndio maana mtu akikwambia ameokoka, hajaokoka huku nje tu peke yake, ameokoka kutoka ndani. Punga mkono. Kuna watu wanatusumbua makanisani. Leo hii kuna watu makanisani mnatusumbua. Na nyinyi mabinti zangu nyinyi mwache kutusumbua. Ni bonde ni sibonde. Mmeanza kuninunia, ninunieni tu. Mnatusumbua, mnajichanganya. Injili leo imekuwa ni ngumu kwa sababu ya maisha yenu, mnajichanganya. Mnajichanganya. Hauoni, umepigwa upofu, unaacha ibada, unaacha kanisa, unaenda kumsalimia Frenki kwake. Mlivyokuwa wajinga. Unaenda peke yako kwa Frenki. Unafika kwa Frenki unakuta kamlango kamefungwa, unagonga kabisa. Kaka Frenki. Jamani, naitikia kule ndani. No. Nimekuja kukusalimia. Wanafungua mlango, wanakutana na Eliza. Sio Eliza wewe, a.
Unakutana na sura ya Eliza. Eliza, ingia ndani. Nafikiri naingia, hapana. Nakusalimia tu. Ah, ingia basi. Kanaingia ndani. Nafikiri nakaa, sikai. Nakuta Frank anarudisha kamlango kampana. Basi kaa hapo ndani kwa Frank hamna kiti, kuna kitanda tu peke yake. Basi kaa hapo. Sikai kwenye vitanda vya wanaume. Umeingia kufanya nini? Mnatusumbua. Simama na Bwana uliyemwamini, simama na Bwana uliyemkubali, simama na Bwana akufungue macho jioni ya leo. Bartimayo akiwa kipofu yuko pale, anasikia vishindo, anasikia vishindo, watu wanapita, vishindo vinalia tititi, yeye haoni, anasikia vishindo, anajua hiki sio kishindo cha mtu mmoja, hivi ni vishindo vya watu wengi. Anasikia vishindo, watu wanapita, anauliza watu hawamjibu, kuna nini huku? Watu hawamjibu. Kuna wengine wakajitokeza wakamwambia Bartimayo, ni Yesu anapita. Ninampenda Bartimayo, ni Yesu anapita, ni Yesu anapita. Bartimayo akaona hapa hapa ni nani anapita? Wanasema ni Yesu anapita. Bartimayo akasema hii ndio chance. Nani anapita? Ni Yesu anapita. Bartimayo akasema hapa hapa. Bartimayo akaacha bakuli lake pale. Bartimayo akatoka kando ya njia, akaambatana na watu huku akipiga kelele, wengine wanaimba hosana, maana anatoka Yeriko anaenda Yerusalemu Yesu, wanaimba hosana mbarikiwa. Yeye nani? Yeye Bartimayo ana pambio ya kwake peke yake. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wanapiga hosana mbarikiwa, yeye anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, maana anajua hii ndio chance, nikimwacha Yesu sitaona, nikimwacha Yesu nitaendelea kuomba. Nataka nikwambie jioni ya leo, chance yako ni leo, chance yako ni sasa. Ukimwacha Yesu unabaki kwenye mateso, ukimwacha Yesu leo unabaki kwenye dhambi. Toka hapo kando ya njia. Mwambie jirani yako usikae kando ya njia. Mwambie usikae kwenye mchepuko, usikae kando ya njia. Hebu mwambie kwa sauti kubwa, kaa kwenye njia, kaa kwenye njia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kupitia kwangu. Tunatamani tupite kwa Yesu, tunatamani tumfuate Yesu. Bartimayo alikuwa ameketi kando ya njia akiwa ni kipofu, akiwa haoni, lakini aliposikia ni Yesu mwana wa Daudi anapita, Bartimayo akasema hii ndio chance, siwezi kuiachilia, hii ndio chance. Wako watu hapa walimfuata Yesu wakaiona hiyo chance, leo wamebadilika. Leo waliiona hiyo chance, leo Yesu amewabariki, wameinuliwa. Waliiona hiyo chance, leo Yesu amewafungua macho yao. Nibonde nisibonde?
Ipe ipe baba.
Nilikuwa nahubiri pale Kibaha Kiluvya, kuna sehemu moja napaita Majumba Sita. Kuna mchungaji rafiki yangu pale Asheri Mpoli, nilikuwa nimeenda kuhubiri pale mkutano pale kanisani kwake. Akaja mama mmoja pale kwenye ule mkutano. Yule mama ni Mmatumbi kabila lake nakumbuka, akasema yeye ni Mmatumbi. Nafikiri wachungaji katika makabila ambayo yanahitaji umisheni mkubwa ni Wamatumbi, maana ni makabila ambayo kuokoka inahitaji neema ya Bwana, maana asili yao wao toka mtoto akiwa mdogo ni mchawi. Aliponiambia tu kwamba yeye ni Mmatumbi, nikasema hapa Yesu lazima uingie ufungue macho ya mtu leo. Nikajua leo kitaumana. Mama amefika pale, anaanza kueleza ushuhuda wake kwamba nyumbani kwao ukoo mzima ni waganga wa kienyeji. Mama yake mzazi ni mganga wa kienyeji. Mama amekufa na yeye ni mtoto wa kwanza, anatakiwa alisi ile mikoba ya uganga wa kienyeji. Akasema, mchungaji, mimi sitaki kuwa mganga, Nimekimbia kutoka Kilwa, nimekuja Dar es Salaam, lakini ile mizimu ya mama bado inanifuatilia. Nikahamia kanisa, akalitaja kanisa, anasema nikahamia pale kanisa, ikawa ndio nyumbani kwangu pa kulala. Nimelala miezi 3 pale kanisa, mchungaji ananielewa vizuri, lakini bado sikupata uponyaji. Naona ile mizimu ya mama bado inanifuatilia. Nikamuuliza umeolewa? Akasema nimeolewa mchungaji, mimi nina mume, lakini mume wangu bado naye haifurahii ndoa yangu. Maana yake kila kitaka kukanyaga accelerator damu inatoka. Wananielewa wakubwa hapo. Kila kitaka kukanyaga mafuta damu inachuruzika kama kuku amechinjwa. Anakaribia sasa na mwaka na nusu. Punga mkono. Nikasema yuko Yesu anayefungua macho ya watu, yuko Yesu anayeweza kukuponya. Kama alitenda kwa Bartimayo, anatenda na kwako leo. Kama alimponya Bartimayo, hata kwako inawezekana, maana kwake hakuna jambo lolote lisilowezekana. Na tunapomhubiri tuna uhakika naye, tunapozisema habari zake tuna uhakika naye, maana yeye aliingia kaburini na akatoka akiwa salama. Hakuna kitu kinachotisha kwenye maisha ya mwanadamu kama kifo. Watu wanaogopa kufa kuliko kitu kingine chochote. Ndio tamati ya maisha ya mwanadamu. Lakini huyu mwanaume ambaye ninazungumza habari zake, yeye alishaionja mauti na aliingia kaburini na watu walizika, watu waliomboleza, lakini huyu mwanaume alikataa kukaa kaburini, na kaburi lilikataa kukaa na maiti ya aina hii. Kaburi lenyewe likamtema huyu mwanaume, akatoka akiwa salama, akatoka akiwa ameshinda, akatoka mwanaume wa wanaume. Ndio ninayekuambia habari zake jioni ya leo, ninayekuambia habari zake jioni ya leo. Kama mauti kwake ilishindikanika, kama mauti kwake ilishindwa, hakuna jambo lolote kwako anaweza akashindwa huyu mwanaume. Hakuna jambo lolote kwako anaweza akashindwa. Niamini mimi jioni ya leo ninalokuambia. Jana nilikwambia alivyobadilisha maisha ya mtu. Jana nilikwambia alivyobadilisha maisha yangu. Jana nilikwambia alivyobadilisha maisha ya watu. Huyu Yesu anaweza kubadilisha. Huyu mwanaume anaweza kubadilisha. Huyu mwanaume anaweza kubadilisha. Wako wanawake waliobadilishwa, wako wanaume waliobadilishwa, wako mabinti waliobadilishwa, wako vijana waliobadilishwa, waliokuwa wanavalia suruali chini ya makalio leo wamebadilishwa, hawavalii tena chini ya makalio. Punga mkono. Kuna mwaka fulani kulikuwaga na mechi ambayo mimi sielewi. Sielewi ile mechi mwamuzi alikuwaga nani. Sielewagi ile mechi mwamuzi alikuwa nani. Kulikuwa na mnyukano usiokuwa wa kawaida. Mtanikumbuka wa miaka ya katikati hapo. Wanawake walikuwaga wanavaaga vile viblauzi vya wadogo zao vile. Kiblauzi kinamkamata, kinabana kweli kweli, alafu kitovu kinakuwa nje. Kablauzi kanaishia hapa, mnakumbuka? Kablauzi kanaishia hapa. Wanaume na wenyewe wakagoma, wakasema mwezi kutushinda, wao wakashusha. Wakati wa mama wanapandisha nguo zao, wanaume wakawa wanateremsha, wanaume wakawa wanashusha. Mimi sielewi ni mechi ile nani alishinda, watu waliokuwa wamefungwa, lakini leo Bwana amewabadilisha. Waliokuwa wanashusha suruali, waliokuwa wanapandisha blauzi, leo Bwana amewabadilisha. Leo mwanaume amewabadilisha. Leo mwanaume amewabadilisha, amewabadilisha. Yuko Yesu ana uwezo wa kukubadilisha. Hapo vipi? Hapo vipi? DJ wangu uko wapi wewe? Mbona unaniangusha? Hapo vipi? Yule mwanamke akaniambia, baba, ninateseka. Nikamwambia umempokea Yesu? Akasema baba, nimeongozwa sala ya toba karibia hata mara 20. Nikasema ya leo itakuwa 21. Leo nakula tena sala ya toba. Uko tayari kuokoka? Akasema baba, niko tayari. Mimi sitaki mambo ya matambiko, sitaki Ninamtaka Yesu kwenye maisha yangu. Tukaongoza sala ya toba. Kabla hatujamaliza, mama wa watu kapiga sarakasi saba yuko kule. Nikawaambia haya, mfateni, beba mumlete. Kazi yangu mimi hapa ni kubandika mikono, sio kubeba mapepo. Bebeni, leteni. Wakabeba wakaleta. Weka mikono, sarakasi saba yuko kule. Roho Mtakatifu akaniambia, waambie wakamwite mume wao, mume wake. Nikawatuma wamama, kamwiteni mume wake. Wakasema anafanya biashara tu hapo jirani. Wakaenda wamama wakakataliwa. Wakarudi akasema amegoma. Akaenda mchungaji na wazee wake wa kanisa. Wakaenda pale, wakarudi wakasema amegoma. Wakaenda kundi lingine, akasema msinisumbue huyo, kama mmeshindwa kumsaidia mwacheni. Nikamwambia mchungaji nenda tena. Baadaye alipoenda akasema nitakuja kwa muda wangu. Ikabidi tuwe wanyenyekevu kwa sababu tunataka tumsaidie mtu. Haleluya. Ikabidi tuwe wapole. Tukaanza kusubiri pale. Kutoka saa 12 baba wa watu anakuja saa 2 kasoro. Kaja alafu anashikia kiuno. Mnasemaje sasa? Mnasemaje? Naona mmenisumbua. Nikamuuliza huyu jamaa yangu, huyu si mkeo? Ndio mke wangu. Kwa hiyo si ana matatizo. Hutaki mke wako apone? Huyu tumeshangaika naye sana. Tumeshangaika naye sana. Kama unaweza kumsaidia msaidie, kama huwezi muache. Nikamwambia hapo wewe usinikoromee ujue. Mke wako amekuja anataka msaada afu unanikoromea. Maana yake nini? Hebu kaa kwanza hapo uwe mpole. Usianze kuniletea dharau. Hapa amekuja anajua yuko mtu anaweza kumsaidia, yuko mtu anaweza kumponya. Sasa inabidi na mimi niwe mkali maana ananikoromea. Kabidi ziumane kwanza. Baadaye akaona ile jamaa tunaweza tukazichapa hapa. Akawa mpole, ikabidi akae. Kwa hiyo mchungaji unasemaje? Nikasema hebu niambie matatizo ya mke wako. Akasema yeye anakumbuka accelerator tu. Baba mimi sijakanyaga accelerator na mwaka na nusu. Haoni matatizo mengine. Haoni matatizo mengine. Nikamwambia umeona mke wako anavyogaragara na mapepo hapa. Sasa leo anakwenda kufunguliwa. Nataka ukae hapa uone mke wako anavyokwenda kufunguliwa. Uone mapepo yanavyokwenda kutoka. Uone vile Mungu anakwenda kufanya. Uone vile Yesu anakwenda kufanya. Tukakamatana mikono pale na mchungaji Asheri Polia, tukaanza kulitia jina la Bwana. Baba wa watu na yeye chali, mama na chali huku, baba chali huku. Sio tumekaa katikati. Tumeanza kukemea sasa, sielewi ni kisasa au kizamani. Pepo toka, pepo toka, pepo toka kwa jina la Yesu toka. Pepo huku toka, pepo huku toka. Hey! Twende, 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 twende. Ay, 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 ay. Asante, kamatia hapo hapo. Kamatia hapo hapo. Tukakemea mama wa watu kulinaaga, baba wa watu kulinaaga, huku ninatoka, huku ninatoka. Mwanaume Yesu yuko kazini, mwanaume Yesu yuko kazini, huku ninatoka, huku ninatoka. Mama wa watu wakapiga kimya, hamna kupiga kelele, hamna kupiga ukunga, yuko kimya. Baba pale anajizoa, anaunguruma kama greda. Tumekamata wanaume watatu tumeshindwa. Tukakaa kwenye miguu, nilipata lifti ya muda. Jamaa anatuburuza kwenye miguu. Tunaburuzika tunakazana tu. Pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka, anatuburuza. Pepo toka, mpaka naye akapiga kimya. Mama wa watu saa 3:30 usiku, mama wa watu anaamka. Mwambia mama, mume wako ni huyu hapa. Mume wako ni huyu. Ndio yeye, ndio yeye. Na yeye ana mapepo. Baba naye ndo anajizoazoa, anagosha vidole, ndo anaamka. Mzee uko wapi? Hapa niko kanisani. Mimi ni nani? Wewe ni mchungaji. Haya, amka. Unasemaje kwa habari ya kumpata Yesu? Maana Yesu ameingia ndani yako, amefagia kila takataka kwa mke wako, amefagia kila takataka. Wewe unasemaje kwa habari ya kumpa Yesu? Akasema, mchungaji, niache kwanza, niache nijipange kwanza. Hatujipangagi kwa habari ya kumpa Yesu maisha. Ni maamuzi ya mara moja, ni maamuzi ya papo kwa papo, ni kukubali tu, kwa sababu unapomkubali Yesu unakubali usalama wa maisha yako.
Akasema niache kidogo baba, niacheni kidogo. Mama, unajisikiaje? Baba, najisikia mwepesi, najisikia mwepesi. Akasema haya, nenda nyumbani, beba mume wako, nendeni nyumbani. Jamani, ananiuliza kwa hiyo ndio tayari? Ndio tayari, ndio amepona, ndio amepona mzee, leo kakanyaga accelerator. Akarudi, ananiuliza taratibu, mchungaji, unasema kakanyage accelerator leo? Asante. Nikamwambia kakanyage accelerator. Tena nikamsisitiza leo isipite, kakanyage accelerator. Wakaondoka bibi na bwana wanaondoka. Sisi tuko tunamshukuru Mungu, asante Bwana, maana leo mtu anaenda kukanyaga accelerator baada ya mwaka na nusu. Leo mtu anaenda kukanyaga accelerator baada ya mwaka na nusu. Jumapili nimemaliza mkutano. Jumatatu asubuhi ninajiandaa kwanza kurudi nyumbani. Najiandaa kwenda kurudi nyumbani. Mchungaji aliwahi kanisani kwa ajili ya maombi. Anarudi pale nyumbani, ananiambia mchungaji, unaitwa kanisani, unaitwa kanisani. Kaambia baba, kuna nini tena? Wewe twende tu jamaa yangu, tuondoke. Nimefika pale kanisani, nimefika kanisani nakuta msururu wa watu unahitaji maombi. Kumbe mama wa watu alipoamka asubuhi kaenda kutangaza, nimepona, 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 nimepona. Ameingia mtaani kuambia watu nimepona.
Sisi wana Mbeya tunataka.
Asante. Nigonge nisigonge? Jamaa yangu sasa wa jana yule aliyeondoka, aliyekuwa amenishikia kiuno, kaja na kikapu kina kuku ndani, kina mayai, kina nazi, kina dafu, ameshika na shilingi 15,000 mkononi. Anasema mchungaji, sijui nikupe nini, mambo yameenda vizuri. Nikasema huyo ndio Yesu, huyo ndio mwanaume tunayesema habari zake. Nikwambie jioni ya leo, Yesu aliyetenda kule ndiye anayetenda na kwako leo, ndiye anayetenda na hapa leo. Unaenda kupokea uponyaji, macho yako ya ndani yanaenda kufunguliwa. Hatuna shaka na Yesu tuliye naye, hatuna wasiwasi na Yesu tuliye naye, tuna uhakika naye. Nina uhakika na Mungu, tuna uhakika na yeye, anaponya maisha yako jioni ya leo. Bartimayo, Bartimayo wakamwambia, wewe Bartimayo, kaa pembeni, hii shughuli ni ya wanaume, hii shughuli sio ya vipofu. Kaa pembeni, huyu ni Yesu, wala hakuhusu. Bartimayo akasema, msinitanie. Wako watu watakukatisha tamaa, wako watu watakuvunja moyo. Kuokoka ni maamuzi ya kwako binafsi, wala usisikilize watakao kuvunja moyo, wala usisikilize watakao kurudisha nyuma. Ni maamuzi yako na uponyaji wako ni suluhisho la maisha yako. Wewe ndio uponyaji wako, ndio amani yako wewe mwenyewe. Kubali jioni ya leo. Bartimayo akawaambia, msinitanie. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, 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 mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akashtuka akasimama, maana
Akaenda msimamisha Yesu. Kilio chako mbingu zimesikia, mateso yako Bwana ameyaona. Jioni ya leo unatoka salama, jioni ya leo unatoka salama. Yesu akasema mwiteni. Yesu akasema mwiteni. Waliomvunja moyo wakaenda kumwambia Bartimayo, Yesu anakuita, jipe moyo. Waliokukatia tamaa watakuwa wamebadilika, waliokuvunjia moyo kukatia tamaa watakuwa wamebadilika, watakuwa wamebadilika. Wape muda, watakuwa wamebadilika, watakuwa wamebadilika. Wanaokucheka na nguo moja watakuwa wamebadilika. Yesu anakuingia ndani yako, Yesu Waliokuwa wamedharauliwa, lakini leo wamekuwa ni wakombozi wa familia zao. Waliokuwa wametengwa leo wamekuwa ni wakombozi wa familia zao. Nataka nikwambie, kuna kwenye ukoo anaweza kaokoka mmoja tu, lakini akasababisha ukoo mzima uokoke, ukoo mzima upone. Nguvu ya Kristo ikipita ndani yako, ndugu zako wanakuwa salama, wanakuwa salama. Wapo watu ambao wametamkiwa maneno mabaya, wametamkiwa maneno mabaya, wameambiwa hawatazaa, wameambiwa hawataolewa. Hayo ni maneno yao, hayo ni maneno yao, hayo ni maneno yao, hayo ni maneno yao.
Jamani mambo, jamani raha.
Asante, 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 asante. Sema Yesu anaweza, anaweza kubadilisha maisha yangu leo. E Yesu, nifungue macho ya ndani, maana nilikuwa sikuoni, maana nilikuwa sijui.
Unajua kuna watu wengine wakituona walokole tunahubiri, wakituona walokole tunatembea, walikuwa wanatuona ni maskini. Afadhali siku hizi Yesu ametuheshimisha. Zamani walokole mama tulikuwa tunaonekana masikini kuliko watu wote duniani. Kuta mlokole kavaa sketi yake ile ya Filistini, kapiga malinda yake meusi, sketi yake nyeusi, malinda marefu na kablauzi kake kekundu, katoka kwenye kwaa. Tena usiombe kutana na soloist. Nywele hazina ushirikiano, zinakamatwa zinafungwa hapa juu na karibu ni kekundu hapa. Mama wa watu hana shida, kapiga skonko yake huku upande inaenda kushoto, nyingine inaenda Nzovwe, kagonga hapo, wala hakuna tatizo. Alikuwa anatuona maskini kweli. Yesu alipotufungua macho, walokole tunavaa nyie, siwaambie mtu. Asante, ngoja nikamalize. Yesu ametuheshimisha nyinyi. Leo kila mtu anatamani kuitwa mlokole. Leo kila mtu anatamani kuitwa ameokoka. Na Yesu sio kutuheshimisha tu hivyo. Yesu ametufanya kuwa hospitali ya rufaa.
Yanayoshindikana kwa kina Togola Damaro, yanayoshindikana rufaa pale Mbeya, yanayoshindikana hospitali ya mkoa, wanasema hebu tukajaribu kwa walokole, maana yameshindikana huko, na wakijaribu huku wanatoka salama. Maana yake tumegeuzwa kuwa hospitali ya rufaa, na sisi hatuna mashaka. Nyie bebeni wagonjwa tuleteni.
Yes. Hapo sawa, hapo sawa.
Mke wangu yule pale ni shahidi. Mke wangu yule pale ni shahidi. Mimi nyumbani kwangu ilikuwa ni hospitali. Nyumbani kwangu mimi ilikuwa ni hospitali. Yaani nilikuwa nafanya kazi kidogo, mimi kuombea wagonjwa nilikuwa nasikia raha sana. Nafanya kazi kidogo narudi nyumbani, naambia mama tunasubiri tena hapa. Dakika mbili mgonjwa akaingia. Kuna wengine walinifurahisha kweli. Mama kaja na moto kweli. Ninamtafuta mwinjilisti anakaa hapa, wakamuuliza namjua. Namjua na mimi niko hapo hapo nje hapo.
Namfahamu yukoje? Mnene hivi mrefu.
Kuna shida gani?
Kuna mdogo wangu amejifungua, ana wiki sasa hataki
Kunyonyesha mtoto. Nikamwambia mama njoo. Unamfahamu kweli, usidanganye.
Namjua sana kaa hapa.
Nikamwambia ni mimi.
Hata si wewe.
Basi mtafute unamjua wewe. Wakamwambia wewe ndio huyo huyo. Kajitu kwenye akana taa nyama ukikaeka kwenye mfuko wa shati ataka onekane.
Twende kama ndio basi twende.
Akamwambia usinipelekeshe kwa waganga mnaendaga. Bwana ametuheshimisha. Mnaendaga kwa waganga wenyewe. Usinipelekeshe kiasi hicho. Mbebe mgonjwa mlete.
Sawa sawa.
Ametoka kujifungua hawezi kutembea, anaweza mlete. Wamemleta mama wa watu na kachanga kake pa. Tuko na mke wangu pa. Wamemleta mama wa watu na kachanga pa. Sasa ndio huyu wewe. Wewe kwa nini hutaki kumnyonyesha mtoto?
Sitaki.
Nikamwambia hebu mpeni mtoto wake. Shika mtoto.
Wewe kamata mtoto.
Akashika mtoto.
Haya mnyonyeshe.
Haya nendeni nayo.
Ndio tayari tayari.
Anamnyonyesha kweli. Mama wa watu macho yamefunguka. Sema dada, toa hela mpe mwinjilisti. Toa kwenye pochi humo mpe mwinjilisti. Nikasema sisi hatupokeagi hela. Kwani nimefanya kazi gani hapa mama? Sio mimi niliyekuponya. Hapana, chukua tu kama sadaka, kama sadaka katoe kanisani mama yangu.
Mimi furaha yangu ni wewe kuwa umepona. Furaha yangu ni kuwa wewe umepona. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo.